Na mtazamaji, karibu kwenye Ana kwa Ana katika siku ya leo. Siku ya leo tunazungumzia masuala ya saratani, kukumbuka kwamba mwezi wa Oktoba ni mwezi wa kuelimisha umma kuhusiana na saratani, madhara yake, jinsi ya kupimwa, umuhimu wa kupimwa mapema na pia kupimwa kila mara, kwa mfano mwaka hadi mwaka, ili kuhakikisha kwamba saratani ikiwa inaanza basi na wewe unapambana nayo mwanzo kabisa. Tutazame kwanza jinsi alivyopambana nayo dada mmoja ambaye aligundua na saratani ya shingo ya kizazi.
Safari yake ya kawaida ya kwenda katika kituo cha afya kwa minajili ya kusaka mbinu bora ya kupanga uzazi ndio iligeuka ghafla mwanzo wa sura mpya katika maisha yake. Millicent Wacuka mwenye umri wa miaka 38 alipatikana na saratani ya njia ya uzazi mwaka 2013 na ndipo akaanza kusaka matibabu ya tiba ya kemia au chemotherapy katika hospitali kuu ya rufaa ya Kenyatta.
Nikaambiwa sasa siwezi nikaanza immediately, nitakuwa booked. Nikabukiwa treatment yangu itaanza 2015 January. Sasa nilikuwa nikakaa nyumbani nikagoja, nikaanza chemotherapy nikamaliza. Sasa nilikuwa nikagojea sasa January ifike ndio nikaenda kwa hospitali Kenyatta ndio nianze radiotherapy.
Baada ya mwaka mmoja wa kusubiri, hatimaye Januari mwaka huu alipata fursa ya kuanza matibabu yake. Lakini baada ya wiki 4, mashini za tiba ya mionzi ilifeli na kumlazimu kukatiza matibabu yake, ilhali alifaa kufanyiwa tiba hiyo wiki 5 mfululizo.
Daktari alikuwa ametuambia hiyo treatment ikianza haifai kusimama. Kwa upande wetu sisi wengi wenye tuna attend Kenyatta hatuwezi tuka afford kuenda kwa private hospitals. Sasa tuko tu nyumbani tumekaa tu tunagoja.
Machozi yanamlengalenga Wacuka kila anapofikiri gharama ya matibabu ya saratani, na wakati mwingi amewategemea jamaa zake kwa michango. Watoto wake na mumewe wamekuwa karibu naye wakati huu mgumu na kumpa faraja na matumaini.
Sometimes nasikia tu uchungu inakuja inapita na inaisha. Lakini the time I was attending radiotherapy sikuwa nasikia chochote.
Kila siku ya tiba hiyo ni shilingi 500 hospitalini Kenyatta, lakini katika hospitali za kibinafsi ni kati ya shilingi 5,000 na 10,000. Hospitali ya Nairobi imejitolea kutoa huduma za tiba ya mionzi kwa wagonjwa 10 wa kansa kuanzia Jumatatu, na Wacuka ni miongoni mwa 10 hao. Saratani ni mojawapo ugonjwa unaosababisha vifo vingi humu nchini, na janga hili ni mojawapo ya doa iliyoko katika sekta ya afya. Kwa Millicent, huenda akakamilisha matibabu yake wiki ijayo, ingawa kwa matatizo mengi. Diana Rose, QTV, kutoka eneo la Uthiru katika kaunti ya Kiambu.
Na mtazamaji, tuko katika Ana kwa Ana. Leo tunazungumzia saratani, ukizingatia kwamba huu ni mwezi wa kuelimisha umma kuhusiana na saratani. Je, unaifahamu saratani? Saratani tujilinde vipi kwanza ili kuweza kuzuia saratani kutokea ikiwa utaweza? Na pia baada ya kugundua kwamba ukishapimwa na ukagundua kwamba tayari unayo saratani, ufanye kitu gani? Na waliopata ile saratani na wamepambana nayo na bado wanaendelea na maisha ya kawaida, mambo yanakuwa vipi? Usaidizi uko vipi? Hayo ndio tunayozungumzia katika siku ya leo. Na ili kuweza kutupa ufahamu na uelewa zaidi, wamejiunga nasi hapa studio Dr. Bridget Sirengo. Yeye ni afisa mkuu mtendaji wa Nairobi Hospice, mahali ambapo watu wanaumwa saratani wanapokwenda kupata usaidizi, kupata ushauri na pia kutangamana na wenzao ambao wako katika hali ile ile. Kadhalika amejiunga nasi Fred Ikutwa. Fred Ikutwa yeye ni mhanga wa saratani ya ngozi, aliumwa saratani ya ngozi akaweza kupambana nayo na anajaribu kuendelea kuishi na maisha ya kawaida kadri ya uwezo wake. Karibuni kwenye mazungumzo ya leo.
Asante.
Naam, leo tuna mada nzito, mada ngumu, na leo ni siku ya Jumatatu. Pengine kidogo tukianza na wewe Dr. Sirengo, watu wanaogopa sana wakisikia saratani, unaweza kuambiaje kuhusiana na saratani?
Kweli watu wanaogopa wakisikia hiyo jina, lakini saratani si kifo. Saratani ni ugonjwa kama ugonjwa wengine. Mtu mmoja anaweza kupata saratani akaishi muda mrefu, mwingine anapata malaria anakufa baada ya siku chache. Kwa maana mi nataka tu kusema hivi, saratani ni ugonjwa kama ugonjwa wengine. Kwa bahati mbaya, Kama mtu anajulikana kuwa na huo ugonjwa, kitu kizuri ni kujiuliza, nifanye nini? Niende wapi? Nani atanisaidia? Kuliko kukaa na kulia na kuogopa zaidi.
Naam, Fred, umeumwa saratani kwa muda mrefu, imepita miaka mingi kama 15 ulivyonielezea.
Yes.
Unaweza kusemaje?
Mi naweza sema ni uoga ambao unafanya watu wengi wanakufa na hiyo ugonjwa wa saratani. Alafu kitu ya pili ni kutokupimwa wajulikane nayo. Lakini ukiona una ugonjwa wowote ama mwili yako haiko timamu kama kawaida, kimbilia daktari upimwe, utapata ni ugonjwa gani ambao unaugua. Ukipatikana hata ni saratani na ianzwe saa hiyo mapema, utatibiwa na itaisha na utaishi kwa muda ambao Mungu alikupangia. Lakini hata ukiwa na ugonjwa ingine, hata kama ni malaria, ugonjwa gani, na utakimbilia daktari akupime, kifo yako iko tayari. So kifo sio ni ugonjwa wa saratani, lakini uoga ndio iko kwa ugonjwa wa saratani, na ndio inafanya watu wengi wanapoteza maisha yao juu ya hiyo ugonjwa.
Naam. Wewe kipi kilikufanya ukataka kupimwa kujua kama ni saratani? Uliona ishara gani?
Mimi sikutaka tu kupimwa. Niliona ishara, nilikuwa na chikuna kuna, alafu vitu zinafura kama pimples, zinatopoka maji maji. Nilianza kwenda hospitali, lakini kwa bahati mbaya wakati huo vipimo haikuwa kama saa hii. Vipimo ilikuwanga moja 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 kwa hospitali. So hospitali zenye nilianza nazo zilikuwa za chini, kipimo ya hawakuwa na kipimo ya kujua ni ugonjwa gani. Sasa walikuwa tu wananipatia painkillers, sababu hawajajua kabisa ni ugonjwa aina gani ambao inanitatiza. Na ikifanya hivyo na miguu zinaendelea, ni miguu zenye niliokuwa zinaendelea kuwa vitonda vitonda. So nilisuffer, nilitaabika kwa karibu mwaka moja na kitu kabla haijagunduliwa ni ugonjwa gani. Lakini sasa wakati kuna mzungu fulani alikuja akaiangalia hiyo ugonjwa. Alikuwa daktari wa kijiji mahali naishi. Yeye aliugundua haraka sababu inaonekana alikuwa na experience ya hiyo ugonjwa. Ndio sasa akanitambulisha mahali ambapo wataalamu wa hii ugonjwa ikiwa ni Nairobi Hospice. Na kweli sasa wakati niliingia huko kupimwa, sasa nikapatikana ni saratani. Yeah.
Naam. Dr. Bridget, kwa mpaka sasa teknolojia imefika wapi? Tunaweza kusema tumefika wapi kwa tuseme tukiwa kuanzia 1 mpaka 10 tumefika wapi? Tumefika namba 5, tumefika namba 7 ukizingatia vipimo.
Tumeendelea. Nafikiri tuko 50-50 kama nchi. Ubaya ni treatment ya saratani iko juu zaidi, lakini kwa nchi ziko mahospitali. Umesikia Kenyatta iko na machine inapima tena inatibu.
Naam.
Nairobi Hospital, MP Shah, Mater ziko hospitali. Kwa hivyo tunaendelea, nafikiri tuko 50-60 hapo, si kama miaka 10 hapo awali. Tunaendelea na serikali bado inafanya bidii.
Elimu ya saratani, watu wanafahamu saratani kwa kweli ama bado mbali ya uoga bado kuna unyanyapaa aina fulani?
Bado watu wanaogopa, bado watu wanaogopa. Kama huko kijiji mtu akipata uvimbe, saa ingine tunafikiria umelogwa. Na ubaya wa saratani, saa ingine mtu hasikii uchungu. Unaweza kuwa na uvimbe pahali lakini hakuna uchungu. Kitambo ianze kuuma imeshaenea. Na mtu ameenda huku, labda ameenda kwa wale waganga, amejaribu mitishamba, sasa ndio anapoteza wakati.
Muda.
Lakini watu hawafikirii haraka ati hii kitu inaweza kuwa kansa. Kwa vile mwanzo mwanzo hakuna uchungu.
Naam, Fred, kuna swala zima la tiba, gharama yake, wewe umeiona vipi?
Kwa upande wa tiba, kama umezingatia maagizo ya daktari na usingatie, utoe mambo mengi kama fikra, hii ugonjwa inaua, vitu kama hizo, tiba utatibiwa na utaendelea kuishi. Hapo zamani kidogo ugonjwa wa kansa ilikuwa iko juu zaidi kwa bei, ambapo hata mtu akienda kujitambua na vile sasa ataanza matibabu na kutibiwa ilikuwa ni shida. Mpaka lazima wauze kitu kama shamba, kitu namna hiyo, sababu ulikuwa unasikia hata 100,000, mia ngapi, ndio sasa ianzwe ndio iende kutibiwa. Ama mwingine apelekwe India, na huko India ni elfu kama 300. So hapo nyuma ilikuwa ni ngumu. Ni ngumu kama mchachi mtu kabisa kujua mgonjwa wenyu vile atatibiwa. Lakini saa hii mimi naona ni kama sio mbaya sana, sababu naona vitu zingine hata wagonjwa wengine wenye niko nao tunashirikiana nao, nasikianga hata vile wanafanyiwa, madawa imerudi half price, vitu zao kama hao wagonjwa wa mara kubwa, hii misiko yao ya kubeba hiyo choo iko wanasponsiwa sometimes. So kwa saa hii tiba sio vibaya. Yeah.
Naam, Dr. Bridget, dawa za maumivu, manake mtu akiona saratani anakuwa na maumivu makubwa, maumivu mengi. Hali yake iko vipi? Mtu anaweza kuzipata kwa urahisi ama?
Yes, tunaweza kuipata. Serikali yetu ilikubali tulete hayo madawa kwa nchi. Kama sisi hapo Nairobi Hospice hatukosi madawa ya kupoesha uchungu, tuko nazo.
Naam. Na mtu analipia zile dawa ama anapewa bila malipo?
Yule mtu anaweza kulipa, tunamu-encourage alipe kitu kidogo ili tusaidiane.
Naam.
Lakini mtu kama hajiwezi na anakuja kwetu, hatuwezi tukamwacha. Lazima tumpatie hiyo dawa ya kumsaidia uchungu na mambo ingine. Ile tunaenda kwa nchi watu kama wewe Thalima, tunasema tusaidie ili tusaidie wengine. Kwa hivyo sisi tuko na hayo madawa na tusaidia wale wagonjwa wetu wote wanakuja kwetu.
Naam. Naam, tuzungumzie tiba zilizopo endapo saratani inagunduliwa mapema. Kuna tiba ya mionzi, tiba ya kemikali na tiba nyinginezo. Zile zinazopatikana humu nchini kwa urahisi zaidi ni zipi?
Sasa ni vigumu mimi kusema zile zinapatikana kwa urahisi, kwa maana mi naona ile matibabu italingana na vile daktari ameamua huyu mgonjwa nitaanza na hizi na hizi na niendelee na hizi. Na si dawa tu unapewa tu kosi moja alafu inaisha.
Naam.
Inaendelea kwa muda. Daktari anaanza na madawa, saa ingine anaweza pewa radiotherapy kuchomwa, zingine ni anafanyiwa upasuaji. Kwa hivyo ni vigumu kwangu kusema ni hii na hii ndio iko nafuu. Inalingana na vile ugonjwa ya mtu iko binafsi.
Naam. Fred, ulipoanza kutumia dawa za kupambana saratani, uliona athari gani kwenye mwili wako?
Tangu mimi nianze kumeza dawa ndio, yani nianze kugunduliwa sasa niko na saratani na nianze dawa, sikuwa na madhara. Nilianza kuzifata vile ninaagizwa na daktari na vile nitafanya. Nilifuatilia hivyo na kukula, basi nikaona sina madhara yenye nilipata wakati wa matibabu na kulingana na ile nilipata kabla ya matibabu. So kabla ya matibabu huko nyuma, nilikuwa bila nilikuambia mwanzo, ilikuwa ni painkillers. Sasa zilikuwa hakuna usaidizi yoyote kwa uchungu kwa upande wa ugonjwa hii ya kansa, sababu uchungu yake ni kali sana, inauma paka inauma hata na nywele hata na kucha. Lakini tangu sasa ikunduliwe na nilianziwa dawa ya juu kabisa ya uchungu zenye daktari anasema ziko Nairobi Hospice, morphine. Sasa unajua si kuwa na hizi uchungu wowote, kila time niko kwa hiyo dawa. After some Dakika kidogo ama sali moja na nusu nimemeza hiyo dawa. Sasa nasahau hata uchungu ambao niko nao. Sasa naendelea na kumeza zingine sasa za kawaida zenye nimeandikiwa. So sina madhara yenye niliona kwa dawa mpaka wakati saa hii niko. Yeah.
Naam, Dr. Bridget, pengine sasa tuje kwenye juhudi za serikali kushirikiana na hospitali za kitaifa ili kuhakikisha kwamba wanapata huduma za kupambana na saratani. Kumekuwa na malalamiko mengi, kwa mfano kwenye hospitali za umma hakuna vifaa au vifaa vikiwepo mara vimeharibika, maana watu wanaokuja kutafuta huduma ni wengi, foleni ni ndefu na ambao utasubiri mwaka mzima ndio upate matibabu. Kwa mtazamo wako, ukilinganisha kwa mfano kwa kipindi cha miaka kama miwili ama mitatu iliyopita mpaka sasa, kipi kimebadilika kikawa kizuri zaidi?
Mi naonelea ni vile serikali inasaidia na vipimo. Vipimo wamepeleka, imeenea kwa nchi. Si ati lazima mtu akija Kenyatta Hospital ndio wampime wajue ni nini inamsumbua. Hapo tumeendelea. Na tena mimi naona madawa inapatikana hata ingawaje iko bei ya juu, lakini inapatikana. Lakini tunalalamika, mimi naonelea kwa binafsi, malalamiko yetu isionekane tu kwa idara ya afya. Kila pahali tumekuwa wengi.
Kuna upungufu wa pesa. Amejiunga nasi tena hapa studio, naye ni Dr. Inima, Gertrude Inima. Dr. Inima aliugua saratani ya mifupa na sasa lakini ameweza kuishi maisha yake na kuendelea na maisha ya kawaida kadri ya uwezo wake. Karibu kwenye studio Dr. Inima. Na Dr. Inima, hawa kina mama ambao wamejaribu kutafuta usaidizi lakini tatizo kubwa wanasema kwamba wakiwa vijijini hawapati maelezo ya kutosha, hawajui waende wapi. Wewe kama mwanaharakati unasemaje?
Ningependa kusema ya kwamba Thelma, kuna watu wengi huko vijijini hawana habari kuhusu saratani na hawajapata mafunzo, hawajapata maelezo, na wakati wanapata saratani wanapata shida kubwa sana ya kwamba kuna ile ignorance. Lakini ningependa kusema kwamba kuna sababu ya kuhimiza watu kuhusu saratani, kuna sababu ya kucreate awareness kuhusu saratani ili watu waweze kujua. Kwa kuwa watu wakijua kuna saratani na wapate na waende screening na ijulikane mapema kwamba wana saratani, kuna vile wanaweza tibiwa na waendelee na maisha yao kama kawaida. Na ningependa kueleza kwamba mimi ni mmoja yule alipata saratani mwaka 2013 na ilijulikana mapema kwamba nilikuwa na saratani, na vile ilijulikana nilipata kutibiwa na ninaendelea na maisha yangu kama kawaida, ninaendelea na maisha yangu kama Mkenya, ninaendelea na kazi yangu, ninaendelea kufunza wanafunzi, ninaendelea kusaidia kwa uchumi ya hii nchi.
Na Fred, kwa bahati mbaya ama nzuri tuliowaona zaidi ni wanawake ndio wanakuwa wepesi zaidi kusema wacha nikapimwe, wacha nitafute usaidizi. Kwa wanaume je, ni vipi?
Kwa saa hii wanaume hata wameanza kujitoa, sababu wamepata elimu kwa wingi kupitia mtandao, kupitia makaseti, kupitia sisi wenye ambao tumekaa na hii ugonjwa kwa muda mrefu, vile tunawaelezea ya kwamba kujitoa mwenyewe na kupimwa ni kitu ya maana. Kwa saa hii hata mimi naona mahali niko kwa support group, wanaume sasa ni wengi, sio kama zamani wanawake, ama vile naona wanawake ndio wengi. Hata saa hii sasa wanaume wamejitoa kabisa, na wengi sasa wanagunduliwa hata mapema na wanatibiwa. Tunakuja kaa pamoja, lakini wakiwa sasa wako sawa. Yeah.
Na Dr. Sirengo, tukiwa tunaelekea ukingoni, muda wetu kidogo umetupa kishogo, ujumbe wako ni upi kwa watu mwezi huu wa kusambaza elimu ya saratani?
Ujumbe wangu ni kuuliza wenzangu wa Kenya wapimwe kama wakina mama, wasichana. Sasa kwa nchi yetu tuko na arrangements, yule mtu anaweza akapimwa akiwa mtu wa kike, akiwa mtu wa kiume, anaenda kila mwaka ama baada ya miaka 2 apimwe.
ili ajulikane hali yake iko namna gani. Ile kitu ingine naweza kusema, sisi tumebarikiwa kwa nchi yetu, tuko na chakula nyingi, na sisi tuwe tunakula ile chakula ya maana.
Shukran sana. Ni Dr. Bridget Sirengo ambaye ni afisa mkuu mtendaji katika Nairobi Hospice. Walijiunga nasi pia Fred Ikutwa, yeye ni mhanga wa saratani ya ngozi, na pia Dr. Gertrude Inima, yeye aliumwa saratani ya mifupa na sasa hivi yeye ni mhadhiri na anaendelea na shughuli zake za maisha ya kawaida. Shukran sana umeweza kujiunga nasi katika makala hii ya Ana kwa Ana. Tumezungumzia swala zima la kutoa elimu ya saratani, kwani huu ni mwezi wa kusambaza elimu ya saratani ili na wewe ufahamu kwamba kuna maisha baada ya kuugua saratani. Unaweza kuendelea na maisha yako ya kawaida, na pia mwishoni mwa wikendi hii kutakuwa na tamasha maalum katika Nairobi Hospice kuweza kuwasaidia wale ambao watakuwa wanataka usaidizi, maana usaidizi ni wa kila aina, usaidizi wa hali na mali. Kwa hivyo unakaribishwa kwenye tamasha lile, jipatie maelezo yako kwenye mtandao kupitia Nairobi Hospice. Asante sana, mimi ni Thelma Mwadzaya, kwaheri.